Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu DIAMOND Platnumz. Bwana, kuna page huko Twitter ambayo imekuja na facts ambazo tunaweza kusema kwamba zinaweza zikawa zina make sense au wamefanya uchunguzi wa kina ili kufahamu hivi vitu ambavyo wamevifahamu na kuja kuwapa taarifa rasmi kabisa wa Tanzania pamoja na mashabiki ambao wanafuatilia au wanawafuatilia hawa wasanii kama vile DIAMOND Platnumz. So kitu ambacho tumenotice ni kwamba kuna page huko Instagram, sorry, kuna page huko Twitter imekuja kuleta result ambazo zinahusiana na maokoto. Tunaweza kusema kwamba swala zima la kiasi cha fedha ambacho msanii DIAMOND Platnumz anaingiza kupitia ukurasa wake wa YouTube, lakini pia vile vile kutokana na biashara ambayo watu wengi sana wamekuwa wakimbeza huko mitandaoni. Nadhani watu wengi sana wanafahamu kwamba DIAMOND Platnumz bwana anaishi katika nyumba ya kupanga pale Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, kitu ambacho kimekuwa au kimesababisha watu wengi sana wawe wanambeza au kumsema vibaya kutokana na hivyo vitu, kwamba issue ya DIAMOND Platnumz bwana kuishi kwenye nyumba ya kupanga, watu wengi sana wamekuwa wakimcriticize kwamba hana hela, kwamba yuko vibaya kiuchumi, au hivi vitu vyote ambavyo tunamuona navyo ni kama vile mbwembwe tu za mitandaoni, lakini fedha sio tajiri kihivyo kiasi kwamba anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Ukiachana hayo, pia vile vile kitu kingine ambacho tumenotice kuhusiana na DIAMOND Platnumz au vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa mitandaoni, watu wanasema kwamba DIAMOND labda amepewa masharti kwamba asikae katika nyumba yake, akae katika nyumba ya kupanga mwanzo mwisho, na pia vile vile asioe mwanamke yoyote. So hivyo yote hayo yametokana tu na issue ya DIAMOND kuambiwa kwamba hana nyumba ya kuishi, ameamua akapange. Umeona bwana. Sasa kwa mujibu wa watu wengi sana wa WCB pale walikuwa wanasema kwamba DIAMOND bwana ana nyumba nyingi tu hapa mjini, lakini wabongo wengi sana wamekuwa wakibisha. Sasa hapa kuna page huko Twitter inaitwa African Facts Zone ambayo wamekuja kuleta takwimu kuhusiana na viasi vya fedha ambavyo DIAMOND anaingiza kupitia biashara na miradi na side hustles tofauti tofauti ambazo anajihusisha nazo. So hapa wameposti wakiwa wanasema kwamba DIAMOND Platnumz makes $48,000 from YouTube monthly. Umeona $48,000 hii bwana ni fedha dola za Kimarekani, anaingiza dola 48,000 za Kimarekani kupitia ukurasa wake wa YouTube pekee. Umeona bwana, 48,000 dola. Ngoja nikupigia hapo mahesabu chapuchapu, kwa dola moja ni shilingi 2300. 48,000 dola ni takriban milioni 110 na laki 4 za Kitanzania. Hiyo ni fedha milioni 110 na laki 4 za Kitanzania. Hiyo ndo fedha ambayo DIAMOND anaingiza kupitia ukurasa wake wa YouTube, na hiyo ni kila mwezi. Umeona bwana, kwa mujibu wa hii source ya African Facts Zone ambayo ameizungumzia kuhusiana na hivyo vipato ambavyo DIAMOND anaingiza. Pia vile vile wakaelezea hapa kwamba he has 7.73 million subscribers and 2.17 billion total views. Yani huyu jamaa ana jumla ya subscriber milioni 7.73 na pia vile vile channel yake ya YouTube ukijumlisha views wote ana jumla ya views bilioni 2.17. Umeona bwana. So kutokana na hayo mafanikio aliyopata huko YouTube ndio yanamfanya yeye aingize dola 48,000 kwa kila mwezi, ambayo ni sawa na milioni 110, sorry, ni sawa na milioni 110 na laki 4 za Kitanzania. Okay, ukiachana hilo sasa kuna source nyingine ya income ambayo DIAMOND anaipata au inamletea income. Source nyingine ambayo inamletea income DIAMOND, ukiachana na views tu au milioni 100 hizo za kila mwezi kupitia YouTube, huyu jamaa ana hisa pale Wasafi, anapokea hela bwana. Ukiachana na hisa pale Wasafi bwana, ana wasanii hawa, ana hao wasanii hawa kina Mbosso, Zuchu, wote hao kuna makato mule anachukua, vile vile kuna pasenti zake. Unaona bwana, hiyo pia ni chanzo cha fedha kutoka kwa DIAMOND Platnumz. Ana ma brand deals Pepsi, Itel na mitandao mingine hiyo, ana madili tofauti tofauti katika kampuni tofauti tofauti, zote hizo zinampa hela. Umeona bwana. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho DIAMOND kinamuingizia hela bwana ni kuhusiana na hii biashara ambayo anaifanya, ambayo japokuwa watu wengi sana wamekuwa wakimkandia, lakini still bado jamaa ana biashara kadhaa ambazo anazifanya. Huyu jamaa kwanza kabisa ana shows ambazo anachaji dola 100,000. Umeona hapa amesema kwamba he charges $100,000 US dollars for a show.
Umeona? Yaani wakiwa wanamaanisha kwamba jamaa anachaji dola 100,000 kwa show. Yaani kila show moja anachaji dola 100,000. Sasa ukipiga fasta fasta hiyo dola 100,000 kwa fedha za Kitanzania ni sawa sawa, ngoja kwanza nikupigia hapo mahesabu, dola 100,000 kwa fedha za Kitanzania ni sawa sawa na shilingi ngapi? Bwana. Hiyo bwana ni sawa sawa na milioni 230 cash. Umeona? Diamond anaingiza milioni 230 kwa show moja tu. Umeona bwana? Haya, ukiachana hilo pia vile vile he makes $30,000 from endorsement deals kwa kila mwezi. Anaingiza dola 30,000 kwa hizo endorsement deals ambazo anazozipata. Umeona bwana? Hiyo ni income nyingine hiyo, maokoto hayo. Ambayo sasa hiyo dola 30,000 sasa na milioni 69 za Kitanzania anaingiza hizo kila mwezi. Sawa? Haya bwana, ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba he owns 11 house and a hotel, TV station, radio station ambazo zinamuingizia, na pia hizo zote zinamuingizia takriban dola hapa ameandika kwamba vyote hivyo jumla anaingiza dola 700,000 bwana kwa mwezi. So huyu jamaa bwana anaingiza fedha nyingi. 771,000. Hicho ni kiasi cha fedha ambacho Diamond anaingiza kwa mwezi, 771,000. Huo ndo mpunga ambao anaingiza Diamond kwa kila mwezi, ukipiga mahesabu kwa vitu vyote ambavyo anavifanya. Sasa dola 700,000 ni almost million dollar, ambayo sasa na bilioni kadhaa. Huyu jamaa anaingiza mabilioni ya fedha kwa mwezi. Sasa ukipiga dola 700,000 na dola hiyo 771,000 za Kimarekani, ukipiga kwenye fedha za Kitanzania, hizo ni sawa na bilioni 1.773. So huyu jamaa anaingiza bilioni 1.7 kwa mwezi, almost bilioni 1.8. So hiyo ndo fedha ambayo Diamond anaingiza kila mwezi kwa mujibu wa hii kichanzo ambacho kinakwenda kwa jina la African Fact Zone. Kupitia ukurasa wao wa Twitter wameandika hivyo kutokana na research ambayo wameifanya. Unaona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na huo ndo mpunga ambao anaingiza, na hapo ukitoa kidogo mambo ya kodi na nini, of course anabaki hata na bilioni 1.5 hivi kwa kila mwezi. Unaona? So huo ndo mpunga ambao Diamond anaingiza. Kwa hiyo kama anaingiza bilioni 1.5 kwa kila mwezi ukitoa kodi, bilioni 1.5 kwa mwezi. Sasa hii hapa hii bwana, hii unaipiga mara 12, sawa? Inakuja bilioni 18 za Kitanzania. Kwa hiyo Diamond Platnumz anaingiza bilioni 18 za Kitanzania, ambayo hiyo bilioni 18 za Kitanzania ni sawasawa na dola milioni 7.8 za Kimarekani. Nadhani hapo utakuwa umepata picha ya kiasi gani cha fedha ambacho Diamond anaingiza almost mwaka mzima. So ukiwa kama mdau, unaweza ukatokea maoni yako hapo katika comment section. Unakubaliana na hii page ya Fact Zone huko Twitter, ambayo Fact Zone Africa walivyotoa hizo nakala zao au hizo takwimu zao kuhusiana na maokoto ambayo Diamond Platnumz anaingiza almost kwa kila mwezi. Kama unakubaliana nayo weka maoni yako katika comment section. Kama unakubaliana nayo pia weka maoni yako hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.